Leo kwa mara ya kwanza kabisa Hamisa pamoja na Lulu wameingia katika ugomvi, na kiukweli hatujawahi kusikia hata siku moja Hamisa pamoja na Lulu wakirushiana maneno au wakijibizana kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kama unajua vizuri, Lulu pamoja na Hamisa Mobetto wameshare mwanaume ambaye ni Majizo. Majizo na Hamisa wamepata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Fantasy, na sasa hivi ana miaka kama 7 au 6 kama sikosei. Hivyo kuna uadui upo kati ya Hamisa pamoja na Lulu, lakini hata siku moja hatujawahi kuona wawili hawa wakiongea wala wakirushiana maneno. Kila mtu anashika 50 zake na kila mtu ana mind business zake. Lakini leo hii kuna jambo ambalo limetokea, na huu ni ugomvi ambao umesababishwa na Hamisa pamoja na Lulu. Leo hii ukiingia kwenye Instagram account ya Majizo, kuna post ambayo Majizo aliposti siku kama 5 au 4 ambazo zimepita. Ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Hamisa. Hivyo Majizo moja kwa moja akachukua picha ya mtoto wa Hamisa akaiposti. Mtoto huyu anaitwa Fantasy, na pale chini akaandika happy birthday mwanangu. Hiyo ndio picha ambayo imeleta maneno mengi sana leo hii kupitia Instagram account ya Majizo, na pale chini kuna comment ambayo mtu ameandika maneno yafuatayo. Amesema Hamisa Mobetto was the best wife than Elizabeth Michael, trust me, kwamba Hamisa Mobetto ndo ilibidi awe mke sahihi kabisa wa Majizo kuliko Elizabeth Michael. Hilo ndio jambo ambalo shabiki amemwambia Majizo, ni kama anamshauri kwamba Majizo amefanya mistake sana kumwoa Lulu baada ya kumwoa Hamisa Mobetto. Sasa pale chini bwana, kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana, na ni kama ugomvi tayari umeanza kuibuka kati ya timu Hamisa pamoja na timu Lulu. Timu Lulu wamemjibu huyu timu Hamisa na kumwambia maneno yafuatayo. Amesema, na wewe unaongea kama umekalia msumali. Huyu Hamisa kwa ubesti wife gani aliyokuwa nao? Ametoka kuzaa na Majizo, hajakaa sawa, akaenda kuzaa na Diamond Platnumz. Alafu leo hii unasema best wife? Kwanza mtu amemposti mtoto huyu Hamisa anaingiaje hapo jamani? Hivi kumbe Lulu ni tishio kubwa kiasi hiki? Lulu mwenyewe ni mdogo maskini. Sema ndio hivyo, amebarikiwa akili nyingi sana jamani. Aliopewa akapewa. Let her be. Mwacheni afurahie ndoa jamani. Kwa hiyo kuna comments nyingi sana ambazo zimepatikana hapa chini, na kiukweli kabisa ni comments zaidi ya 33 wameanza kushambuliana kwa nini Hamisa awe mke bora zaidi ya Lulu. Hilo ndio jambo ambalo limetokea Instagram, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya Lulu hapa chini hajapitia na wala hajacomment chochote baada ya kuona kwamba mashabiki wameanza kugombana kuhusiana na yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini cha kushangaza pia tena tunaona kwamba Hamisa Mobetto pia hapa haja comment, kwa sababu kwenye hii comment alikuwa yuko mentioned, lakini haja comment na amewaacha watu wagombane waendelee kuongea wanayoweza. Sasa hapo chini mimi na wewe tuanze kujadiliana kwamba unahisi ni kweli Majizo alipofunga ndoa na Lulu alikuwa amekosea na ni mara 10 angefunga ndoa na Hamisa Mobetto, kwa sababu huyu shabiki anasema kwamba Hamisa ndiye mwanamke ambaye ilibidi Majizo aweze kufunga naye ndoa kwa sababu ni mwanamke ambaye kwanza kabisa ana akili ya utafutaji, na of course kama ambavyo unamjua vizuri Hamisa ni mpambanaji, ni mtafutaji na vitu kama hivyo. Ila hapa kila mtu ana sifa zake, na juzi tu hapa Majizo aliweza kutuambia kwamba sifa moja ya Lulu na sifa ambayo hajajutia kabisa kufunga ndoa na Lulu ni sifa ya uvumilivu, kwamba Majizo alijua kabisa kwamba Lulu ni mvumilivu. Lakini hii kauli ya Majizo kusema kwamba Lulu ni mvumilivu kidogo ilileta utata kwamba kuna baadhi ya vitu anafanya makusudi kwa kujua kwamba mke wake ni mvumilivu. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia unamchagua nani hapo, kwamba ni nani angemfaa sana Majizo kuwa mke wake kati ya Lulu au Hamisa Mobetto. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.